Vipi unazungumzia vile vile Ustadh, tukimalizia pointi zetu labda mbili tatu zilizobaki katika kipindi cha leo, Uislamu na uzazi wa mpango. Sijui Uislamu unazungumzaje uzazi wa majira au uzazi wa mpango?
Suala la uzazi wa mpango limezua utata sana katika ulimwengu wetu wa leo, kwamba suala hili matabibu wakubwa wakubwa wameweza naam, wanasayansi tunaweza kusema wa leo wameweza kulishughulikia sana hili swala, wakati hili swala tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala kashalimaliza kwenye kitabu pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwamba leo nimekukamilishieni dini yenu, kwa maana no editing, tunasema hakuna tena kuleta chochote.
Naam. Wanasayansi. Allahu akbar. Allahu akbar. Ndio, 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 ndio. Ilibaki ni copy paste tu.
Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an tukufu, wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, baina ya mwanamama kuwa na ujauzito mpaka kumwachisha mtoto kunyonya ni miezi 30.
Ndio. Miezi 30.
Hapa tunazungumza kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaonyesha njia wazazi vipi kutaamal na watoto wao wakati wanapokuwa wajawazito mpaka wanawaachisha. Na pia Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumza walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilain, wazazi wa kike akina mama wawanyonyeshe watoto wao miaka miwili iliyotimia.
Laini kamili. Naam. Ya Kiislamu.
Naam, leo tunatazama kwa sababu ya maendeleo ya kiteknolojia, maendeleo ya ulimwengu, mtoto tokea anazaliwa basi yako maziwa yake kwenye kopo yashatayarishwa, step number 1.
Naam. Allahu akbar. Wa miezi kadha number 1, wa miezi kadha number 2.
Subhanallah. Naam.
Naam.
Fa katika kiafya, tukichukua kiafya manake matabibu, naam, haki za mtoto katika kiafya, matabibu wameweza kuonesha, maana wameprove kwamba katika mzazi kumnyonyesha mtoto wake kunairudisha ile afya yake wakati alipokuwa mjamzito mpaka anajifungua yule mtoto, kwa sababu wakati wa ujauzito mzazi alikuwa anapata tabu, wakati wa kujifungua mzazi wa kike anapata tabu.
Ndio. Haki za mtoto kiafya. Naam. Naam. Allahu Tabu.
Kwa hiyo katika ile kumnyonyesha yule mtoto miaka miwili, Allah Subhanahu wa Ta'ala kaijalia kuwa ile ni ponyo kwa mwili wake mwenyewe yule mwanamama.
Allahu akbar.
Kwa hivyo akienda, sio kwa mtoto tu, kwa mwanamama, mama pia.
Sio kwa mtoto tu. Ponyo kwa mtoto. Allah, kwa mama pia. Naam.
Kwa hiyo mama anapokuwa hamnyonyeshi mtoto wake inavyopasa, basi kuwa kwanza anakwenda kinyume na maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na jambo la pili kuwa anajihini mwenyewe nafsi yake kupata ile relief ya, kwa sababu ni kama vile matabibu walivyosema kuwa hili ni ponyo kwa mzazi anapokuwa anamnyonyesha mtoto wake ndani ya miaka miwili.
Na maagizo. Allahu akbar. Ha, mashallah.